Ujambo mtazamaji na msikilizaji, na karibu kwenye NenoLaHimizo jioni ya leo. Jina langu ni Benson Mwanza. NenoLaHimizo nasoma katika kitabu cha Marko sura ya 11, nitasoma mistari kadhaa pale kuanzia 20. Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliuona ule mti umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Amini nawaambieni, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini mambo hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Mstari wa 24, kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Msikilizaji, hii ni hadithi yake Yesu Kristo. Hapa ni Yesu Kristo alipokuwa anaingia katika mji wa Yerusalemu ama jiji ya Yerusalemu, na ambapo aliingia kwa shangwe kubwa. Na unaona pale katika shughuli zake alifika wakati na akawa na njaa, na pale akaenda kwenda katika mti mmoja kutafuta angalau matunda ale pale. Na pale unapata ya kwamba Yesu Kristo alipofika ule mtini hakupata chochote, na pale akaulani. Na pale ndipo tumeanza kusoma ile asubuhi walipokuwa wakipita waliona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mti ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Mara ni nyingi mtazamaji na msikilizaji, tunaomba mambo kutoka kwa Mungu lakini hatuamini. Na hapa Yesu Kristo unasikia anamwambia Petro anamwambia hivi, mwaminini Mungu. Na ule mstari wa 23 anaendelea na kusema, amini na waambieni, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Kama umeokoka msikilizaji na mtazamaji, hapa unastahili kuelewa jambo moja. Una nguvu ya kubadilisha hali mbaya na ziwe hali nzuri katika mazingira uliyoko kupitia kwa maneno yako. Mfano mwema msikilizaji na mtazamaji ni pale tunaposoma katika kitabu cha Ezekieli 37 kuhusiana na Ezekieli alipotabiria mifupa na ikawa hai tena, mifupa iliyokuwa imekauka ikawa hai tena. Vivyo hivyo pia umeona Yesu Kristo anasema mwaminini Mungu, na pia ukiwa na imani unaweza amisha huu mlima, unawaambia ng'oka hapa na uende ukawe kule baharini. Na anasema hili linawezekana kama hautaona shaka moyoni mwako. Na hapa unaona pia Ezekieli pale anatabiria mifupa inakuwa hai, kumaanisha ya kwamba katika hali zote tunazozipitia tunaweza zibadilisha katika na maneno yetu. Msikilizaji, maneno yetu ni pale wewe mwenyewe unaposoma neno la Mungu na kulielewa zaidi. Kwa hivyo unapata, unapozungumza unazungumza neno la Mungu, unaamrisha mambo kupitia neno la Mungu, na pale unakuwa na imani kwamba yatatendeka. Usikuwe na wasiwasi, usikuwe na shaka, na hayo yote yatakuwa yako. Hivyo ndivyo Yesu anapomwambia Petro, na unaona anaendelea kusema, kwa sababu hiyo nawaambieni, yoyote mmeombayo mkisali, amini kwamba mtayapokea, nayo yatakuwa yenu. Kumaanisha ya kwamba kila wakati unapoenda mbele za Mwenyezi Mungu unastahili kuamini, unastahili kuwa na imani ndani yake huyu Yesu Kristo, vile tu Ezekieli alipokuwa na imani ndani ya neno la Mungu, na Mungu alipomzungumzia na akamuuliza maswali, na Ezekieli akajibu akamwambia ndio, inawezekana, na wewe unajua Mungu. Na pale unaona kupitia neno la Mungu Ezekieli pasipo na kuwa na shaka akatabiria mifupa na ikawa hai tena. Vivyo hivyo nakuja kuzungumza na wewe katika hiyo hali ulio kwa sasa hivi, unaweza ukatabiria hiyo hali yako ya kifedha na ikabadilika. Unaweza ukatabiria biashara yako na ikabadilika. Unaweza ukatabiria Tabiria masomo yako na ikabadilika. Unaweza ukatabiria familia yako na ikabadilika, na pia hiyo huduma yako unaweza ukaitabiria na ikabadilika. Lakini hili litawezekana iwapo neno la Mungu limekolea ndani yako, na kupitia lile neno umeelewa Mungu ni nani, umetembea na Mungu na imani yako imeweza kukua na hata zaidi. Kwa hivyo msikilizaji, unaweza umba kupitia maneno yako. Angalia pale tunaposoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 7, walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri. Hii hekima ya Mungu inatokana na nani? Inatokana na Yesu Kristo. Kwa hivyo ukiwa umeokoka, kuna hekima ulio nayo. Hekima ya Mungu tunaipata kupitia Yesu Kristo. Na unaona hapa neno linatuambia kwamba hekima tusemayo kati ya kamilifu, ila si hekima ya dunia hii. Hii hekima inatoka wapi? Jiulize vile. Na unaona Biblia inatuambia kumcha Mungu ndio mwanzo wa hekima, na utamcha Mungu kwa kusoma neno lake, kwa kulishika neno lake, na pale ndipo utakapopokea hekima, na pale utapata kwamba maana umeona mambo yakidhihirika katika maisha yako, imani yako inaendelea kukua, na pale ndipo utakapozungumzia hali zako pasipo na kuogopa chochote, na hali zitabadilika. Na hapa Wakorintho anatuambia bali twanena hekima ya Mungu katika siri. Maana wakati mwingine unaweza zungumza mambo watu wakuangalie, wakwambie wewe wacha kuota, ili haliwezekani. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatuneni na hekima ya hii dunia, twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Na hapa hii inamaanisha kuwa hii ni lugha inayolenga wachache na sio wote, kumaanisha dunia haielewi na imetumwa na Mungu kuleta matokeo maishani mwetu. Utukufu kwake Mungu. Ni maneno yepi wewe unayoyazungumza? Ni maneno ya kujenga au ya kubomoa? Yesu Kristo anatuambia lile lolote unalolinena, lile lolote unaloliomba katika imani, usipoogopa, usipokuwa na shauku, litatendeka. Nini hicho wewe unachokizungumza? Ni maneno yepi unayoyazungumza? Ni maneno ya kujenga au ni maneno ya kubomoa? Maana uko na mamlaka ya kufanya vile. Maana unavyofanya vile, kama wewe ni mwokovu, kama wewe umeokoka na unaamini Yesu Kristo, ile hekima ya Mungu na ambayo twanena kuipitia iko ndani yako katika siri, ile hekima iliyofichwa na ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wake. Kwa hivyo, kwa nini anaturuhusu tufanye yale? Kwa sababu ya utukufu wake. Kumbuka eneo la kuzalisha mazungumzo machafu na mabaya kutokana na kufikiria kubaya. Hivyo lazima ubadilishe jinsi unavyofikiria na usisafishe maongezi yako mabaya kwa kusema tu nilikuwa nazungumza, sikuwa namaanisha. La hasha, kile unachokizungumza ndio kinakuwa sehemu yako. Na pale neno la Mungu linatuambia kwamba kupitia ile hekima. Kwa hivyo kumaanisha katika mawazo yetu lazima tubadilike. Anatuambia hivi, tugeuzwe na tubadilike, tusige mifano ya hii dunia. Maana pia ile hekima tunaonena nayo sio ya hii dunia, ni hekima ya Mungu katika siri. Kwa hivyo lazima ubadilishe mawazo yako, na ili uweze kuyaelewa mapenzi ya Mungu, na ili unavyonena mambo yanatukia. Maana kuna ujasiri unakuwa nao wakati unapotembea katika njia za Mungu, wakati unapotembea katika mapenzi ya Mungu. Pale ndipo hautakuwa na shauku na utazungumzia hali yako na itabadilika. Kumbuka pale tuliposoma Marko, Yesu Kristo analaani mti wa mkuyu, na ule mti mtazamo wa je, mambo yalionekana sawa, lakini Biblia inatuambia kuwa ule mti ulianza kukauka mara moja kutoka mizizi yake. Kuna mambo utayanenea yataonekana kwamba ni kawaida, hakuna kitu kimebadilika, lakini kumbuka Yesu Kristo vile alivyonena, kuna jambo tunasoma pale, ule mkuyu ulianza kukauka kutoka mizizini, na keshoye ndio Petro anagundua, wow, ule mti ulioulaani Umenyauka. Na pale inatufunza hivi, Yesu Kristo anamwambia ukiwa na imani hata mlima utaambia ng'oka hapa, enda ukamee baharini. Kwa hivyo mbona hiyo biashara yako iendelee kuanguka? Mbona kazi yako iendelee ambayo haina faida katika maisha yako? Mbona huduma yako iendelee kwenda chini? Mbona masomo yako uendelee kufanya vibaya? Si uyazungumzie, si uyazungumzie. Na unapoona hayabadiliki, maana mengine hatabadilika papo hapo, endelea kuyasukuma katika maombi. Maana msikilizaji, unaposoma katika kitabu cha Mhubiri sura ya 11 mstari wa 3 yasema hivi, mawingu yakiwa yamejaa mvua yataimimina juu ya nchi, na mti ukianguka kuelekea kusini au kaskazini, paangukapo ule mti papo hapo utalala. Ninachotaka pale ni ile part A ya ule mstari kwamba mawingu yakiwa yamejaa mvua basi yatanyesha. Vivyo hivyo msikilizaji, jinsi unavyoendelea kutuma maneno yako kupitia neno la Mungu na maombi, ukiamini usipokuwa na shaka, hali yako itabadilika. Na huenda itabadilika mara moja, lakini itauchukua muda. Wakumbuka mtumishi wa Mungu anaomba na anamtuma Gehazi, anamwambia enda ukatazame, unaona nini? Hakuna. Anaendelea kuomba na kuomba na kuomba. Dakika mwisho Gehazi anamwambia hivi, nimeona tu kawingu kadogo kanakotoshana na huu mkono wangu. Na pale mtumishi wa Mungu anapata nguvu na anamwambia hivi Ahab, basi kimbia, maana mvua inayokuja itakuwa kubwa zaidi. Ni kwa nini? Kwa maana mtumishi wa Mungu alisukuma katika maombi, alisukuma katika maneno. Kumbuka yeye mwenyewe ndio aliyetabiria ukame ukawa kwa miaka 3.5. Hakunena kwa sababu Mungu alimwambia anene, alinena kwa sababu alikuwa na imani na Mungu, alikuwa na imani kwamba Mungu anaweza kutenda yote, na imani yake ilikolea zaidi na hakuweza kushuku. Na vile alivyonena, mvua haikunyesha kwa miaka 3.5. Na pale ndipo unaona sasa, baada ya Mungu kuweza kutambulika ni yeye na miungu ya Baali pamoja na manabii kuangamizwa, anasema mvua sasa itarudi, ukame umefika mwisho. Lakini alikuwa na kazi ya kuitisha ile mvua, kunena ile mvua ndio ikuje. Na pale unaona anajikunyata, anajikunja katika maombi, maombi mazito, anaitisha mvua kutoka mbinguni. Na pale anajaribu, anamtuma mtumishi akaangalie, anamwambia sijaona chochote. Mara ya mwisho anamwambia nimeona kawingu. Alisukuma katika maombi. Wakati unaponenea jambo na uoni likibadilika, si wakati wa kukufa moyo, ni wakati wa kuendelea kusukuma, si wakati wa kuasi imani. Ndiyo hali zimekuwa mbaya, huu sio wakati wa kuasi imani, ni wakati wa kuendelea kusukuma katika maombi. Hiyo kazi umeitafuta zaidi, kuwa mwaminifu na uisukume katika maombi. Hiyo biashara, hiyo ndoa, huyo mtoto umemsubiri, endelea kusukuma katika maombi, ukiamini ndani yako, usipokuwa na shauku, kwa wakati litatendeka, na pale utaona makuu yake Mwenyezi Mungu. Maana huyu Mungu anayaweza yote. Ametuambia hivi, lolote lile na ambalo tunaloamini, tusiposhuku, tukilinenea, tukizungumza, sisi wa Kristo na tuliokoka tuko na nguvu ya kuzungumza. Kinywa chetu kiko na nguvu. Kwa hivyo kuanzia siku ya leo, jali unachokizungumza, zungumzia hali yako kupitia neno la Mungu, kupitia maombi, na usukume. Huenda itabadilika papo hapo, lakini kwa wakati, jinsi unavyoendelea kusukuma, mawingu yakiwa yamejaa mvua yataimimina juu ya nchi, na pale unaona mvua inanyea. Nakuja kukwambia nini? Si wakati wa kugive up. Usi give up. Ni wakati wa kuendelea kumtafuta Mungu zaidi. Ni wakati wa kuendelea pasipo na shaka, pasipo na kushuku, na kile chochote utakachokiamini kitakuja kutendeka, na Mungu atapokea utukufu kupitia wewe unayenitazama. Barikiwa. Baba, ninakutukuza na kuheshimu jioni ya leo, maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Ni asante kwa neno lako Baba, acha likawe la manufaa katika maisha yetu. Umetuambia tusishuku, tuombe chochote na tuamini, na kile kitatendeka. Mungu wetu katuambia hekima tunayoizungumza nayo kupitia maneno tunayoyaachilia ni wewe unayetupa kwa utukufu wa jina lako, ni hekima itokao kwako, na unatuambia mfalme wetu kwamba tukuamini wewe pekee na yote yatatimia. Tuwezeshe kulifuata neno lako katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Ili neno pia unaweza kulipata kwenye YouTube channel yangu Benson Mwanza, na utakuwa unabarikiwa. Kwaheri kwa sasa.